To ask for forgiveness from Sam Tollad. Yes. Because na feel kwa roho yangu bado nampenda.
Kuna Juu Lamonike pia alikufanya interview Lamonike TV, na hiyo interview iko more than 50K views size.
Okay, let me say I was mad at Sam for everything he did to me.
Mpaka ukachora nini tattoo yake.
Tattoo ni mapenzi obvious. Hiyo nilikuwa na msurprise nayo. Na nilisikia akisema, "Oh, unachora tattoo, mimi mwenyewe nimechora yako." Me, I did it out of love. Yes. Na diwe nikakupenda naweza fanya anything.
Hebu nipende.
Hey.
Tin, tin, tin. Ng'ara wasema unapenda wamama jamani, Sidi iko wapi? Subscribe to Johncena Silver TV jamani, subscribe. Unangoja nini? All the news, all the udaku, all the what, yote kwa Johncena Silver TV. Kawaida yetu kama kawaida.
Oi, mambo vipi? Rada ni gani wazee? Johncena Silver, hii ndio Johncena Silver TV. Kawaida tunawaambia ni kama kawaida. Tuko sehemu moja hivi Nairobi, tuko Nairobi na tunapiga story na mrembo wetu hapa Anita. Na kuko hivi, kama huja subscribe, make sure ume subscribe. Kama venye Mtumba mwenye amesema hapo nyuma, umesubscribe. Make sure umesubscribe. Habari yako?
Mzuri sana.
Mambo vipi kabisa?
Fresh barida.
Ah, fresh baridi.
Wewe kuna baridi.
Sasa ni ndio maana nimesema baridi.
Wewe.
Pole. Nasikia naona ni joto
Na tuna baridi joto gani?
Nasikia joto barida.
Oh, unaona uko na udi.
Uko fit lakini.
Niko sawa.
Nimekumiss long time sana.
Eh bana.
Kuna ka video kingine tukafanya watu wanasema oh, tumeanza kudate oh.
Good to see you. Ah, kwani kudate ni mbaya?
Watu wakaanza kusikia oh.
Siwasikia oh. Kwani hiyo ni mbaya?
Shauri yao. Ukiumwa, unajua mtu akiumwa anauma kitu ajui. Sasa unajua akiumwa sasa inabidi
Pambane na hali zao.
Au sio? Na hebu peana introduction wewe nani, kuna watu mara kwanza sasa kukuona hivi kwa hii interview.
Anita. Anita Spice. Yeah.
Hujamaliza?
Ex to Sam Tollad. Najua ulikuwa unangoja niseme hivyo.
Ex to this guy. Eh?
This one.
Hebu songa karibu kwa kamera.
Sam Tollad.
Kamera, kamera, kamera unamuona?
Nataka ni catwalk.
Have you sing?
Ala.
Sio sing, kuimba nini?
Haya, ameseen.
Umeona? Have you seen? Eh?
Have you seen?
Move the hand.
Oh, mine?
Yes.
It's okay.
It's okay, it's okay.
We can use English here.
Umeona?
Yeah.
Okay.
Sasa ex husband. Oh, ex to Mazi wa Kibera.
Ex-boyfriend, come on. Nataka
Alafu nisema Mazi wa Kibera nimezoea Obidan.
Obidandela.
Na ya nilikuona kwa show ya Obidan, eh?
My B2B.
Tuache hiyo. Hiyo bado nitaichimbua vizuri. Unajua si unajua mimi kawaida yangu.
Nakujua, I know you.
Kawaida ya John Cena Silver TV ni kama kawaida, si ndio?
I know you. Ni kama kawaida.
Sasa umeniita nini leo, tufanye nini hapa?
I'm here to ask for forgiveness from Sam Tollad. Yes. Because na feel kwa roho yangu bado nampenda.
Kuna interview tulifanya na wewe. Wakakuja kwa comments wewe kunipea maneno, lakini mi nani? Ni mimi ni roho ngumu, unajua mimi kazi yangu ndio maana nasema kawaida yetu ni kama kawaida. Kazi nafanya, mtu akisikia vibaya unajua ni afadhali akuje inbox ama anipigie simu kuliko kuja kucomment.
Kucomment.
Sasa hawa watu mmezungumzia walikuja kwa comment section yangu wa YouTube kucomment hapo.
Mi sikuona.
Na nikuulize hivi, kuna ulikuwa unasema vitu mingi ulisema juu ya Sam zilikuwa za ukweli?
Si zote za ukweli lakini zingine ni za ukweli.
Yenye si ya ukweli ni gani? Juu Lamonike pia alikufanya interview Lamonike TV, na hiyo interview iko more than 50K views size.
Okay, let me say I was mad at Sam for everything he did to me.
Mpaka ukachora nini tattoo yake.
Tattoo ni mapenzi obvious. Hiyo nilikuwa na msurprise nayo. Na nilisikia akisema, "Oh, unachora tattoo, mimi mwenyewe nimechora yako." Me, I did it out of love. Yes. Na diwe nikakupenda naweza fanya anything.
Hebu nipende.
Anything nikupende. Hey.
Na delete hii utoe hii.
Takatalia kwangu. Niandike John Cena Silver.
Eka yangu. Lakini mimi usiweke yangu. Oh, unaona mapenzi, ukiweka yangu sasa watasema oh, nimekudanganya, unaona?
Lakini wanaume ni ukuaje? Unapata dem ako hapo amejitolea. Nani hata mwiko huko?
Lakini unajua kupenda mtu si rahisi. Hiyo tunajua si rahisi.
You can't force. Kama vitu hakuna hakuna.
Hakuna. Sasa kuna vitu ulikuwa unasema ulikuwa unaenda vitambaa nini inaitwa bed sheet ni chafu, ziko na makamasi. Makamasi ya Kumbe amelala na cousin yake na si cousin yake. Ulikuwa unasema anakuambia ni cousin yake yani.
Aliniambia ni kuzo yake.
Ni kuzo, maybe ni kuzo, huwezi jua.
Siwezi jua.
Lakini umeamua kumsamehe.
I forgive him for everything.
Yeah, huh?
Yeah, na hata ingekuwa ni wewe ningekusamehe tu.
Ungenisamehe. Unajua
Juu maybe you are special to me.
wanawake husamehe haraka sana.
Sisi tunakasirika siku moja, mbili, tatu, kesho hiyo siku nyingine tuko tu sawa.
Toto, nenda nyumbani kuna giza, sawa? Nenda nyumbani. Mama anawaita. Nenda na maziwa. Nenda kupe maziwa ukunywe, sawa?
Ama atakunywa hii yangu. Ama wataka maziwa.
Sasa. Acha tuangalie kamera, unajua lights ina nini sana. Mmeongea naye na Sam?
Tunaongea kidogo kidogo.
Mmeongea vitu kama gani hivi?
Okay, I talked to him, nikamwambia nitakuja hapa ku clear jina yake na nimsamee kwa kila kitu. Hata yeye upata nisamee. That's all we said. Yeah.
Na unajua kuna watu maybe wakiangalia hii tattoo wanasema ni fake. Lakini hii yenyewe naona umelimwa, mwenye alikuchora alikulima kukulima sana.
This is not fake. Ingekuwa kama ni kitu ingekuwa ni kitu ya ati unasema ni kalamu, ingekuwa ishatoka. Ingekuwa ishatoka. Si nimekaa nayo almost for a month now. Ingekuwa sasa ishatoka.
Na uliamuaje mako kaenda kuchora tattoo?
Imagine miaka umekimbia sana.
Umedate miaka mingapi? Siku ngapi?
Miezi 3.
Miezi mingapi? Na ukakimbia kuchora.
Bana ni mapenzi. Unajua mapenzi unafanya mtu akae blind fucking.
Na ulikuwa unasema anakunyorosha moja tu anachoka. Mama. Ni ukweli? Hiyo ni ukweli ama?
Hiyo sitaongelea sasa. Hiyo sitaongelea.
Na vitu mingi ulisema juu yake, lakini umeamua kumsamehe.
Yeah.
Unajua ni hivyo ni ndio vizuri sana. Na kama uko huko nyumbani umekosea au umekosewa, samehe pia wewe. Unajua ukisamehe mwenzako pia, usameana, chuki si poa, chuki haina maana.
Msamehe mwenzako.
Yeah.
Kuna ja chuki ja vitu za ufala.
So uliona ufala, wewe ndio umefanya ufala ama nani?
Sote tuko na ufala.
Nani sasa, nani chanzo cha kukosana ni nani?
Si mimi, obvious si mimi, lakini pia mimi nilichangia kwa kukosana kwetu. Juu ningemuelewa nitoke niende. Juu alisema ni kazini yake, ningemuelewa. Nitoke zangu juu alinipea do ya kwenda home niende tu nyumbani.
Uende home kwanza alafu urudi baadaye.
Lakini mimi sikumsikiza, nilisikiza majirani.
Majirani wakakwambia ni mtu wake wa nguvu.
Na kupigia simu sahi.
Mimi kwani tumeanza kudate?
Ah, swali tu.
Sisi basi tuna date, lakini hapana. Hatu date, si ndio? Hizi ni video tulikuwa tumefanya na wewe tu.
Ni video tu, lakini you never know.
Waambie. Yeah.
You never know.
Unasema aje?
You never know.
Sawa sawa. Mungu naye nani? Na sasa unajua, nataka kwanza ongee na Sam, mwambie kitu before niende step nyingine.
Hey there, baby ex. Okay, I'm here to ask for your forgiveness. Yeah, and I want to say you're a good man. Obviously, you're a good man. And I did that shit. Juu nilikuwa nimejam na pole sana. Wewe ni mtoto mzuri, mtoto mpole na pole kwa kila kitu. I hope utani forgive kama vile nimekusamehe. Yeah. Sijui naweza mwambia lakini mimi si msanii.
Na Pluto pia yeye kuna venye nasikia rumors kuwa kuna venye kunaenda, hebu tuambie Pluto, kuna venye si unaharibu nini?
No, actually ni wasee kwa comment section walikuwa wanasema like kila saa nikiongelea Sam naongelea Pluto. No. And I only do that juu Pluto pia anafaa maybe advice mimi ama advice Sam, unaona? That's why niliongelea naingiza Pluto hapo ndani. Yeah.
So unajua sioni kama kuna haja ya kuweka mtu ndani, maybe ama ni venye unataka advice pia advice ndugu yake.
Yeah. Unajua inafaa. Yeah.
Sawa. Na sasa kunaye nilikuona show ya nani, show ya Obi Dandela.
Yeah.
Na umeachana na Sam ukaenda kwa show ya Obi Dandela. Kwani unataka Sam bado? Unaona unaomba msamaha na Obidan bado unamtaka?
Okay, naweza sema Sam.
Na kwenye umjui Obidan, Obidan ni ex husband to Manzi wa Kibera.
Okay, Sam is still in my heart, like Sam yuko kwa moyo wangu. I still love him.
Najaribu kumove on na nimeshindwa. That's why nilikuja hapa kuomba msamaha kwake. And if Sam ataona hawezi nisamehe ama ataona anihitaji kwa maisha yake, then I still move on. Unajua life still moves on. Bado naendelea na Obidan.
Move on na urudi kwa Obidan.
Yeah.
Na sasa tusiachie hapo. Obidan amekuona na tattoo akasema atakufukuza kwa show yake.
Nitapaka mafuta juu. Nitapaka mafuta.
Isionekane.
Ama nichukue inaitwaje ile nini ya kupaka viatu hiyo?
Ukifukuzwa mimi siko. Hiyo kiwi.
Kiwi. Paka juu.
Isionekane.
Lakini
Sasa ukipaka kiwi, si ngozi bado ni tofauti.
nitapaka tu.
Ama upake makeup mingi.
Ama makeup, foundation kwanza.
Mingi kabisa.
Paka foundation.
Sasa hii ama tutoe na wembe itatoka.
Wembe bana.
Utaumia.
Alisema atakata nyama.
Na sasa ukitoa hii si kuna venye inatolewa, si ndio?
Lakini I'm not planning kutoa.
So
Nataka iwe yani natunza iwe makumbusho that
ikuwe makumbusho. Na nikuli maliza.
nilipenda Sam. Yeah, and it was so special to me. That's why nilienda extent ya kuchora tat. Yeah.
Hakuna mwanaume anaweza kubali ukuwe na tattoo ambaye ya mwanaume mwingine hata kama ni mimi. Labda ikue mmeelewana, umesema acha tu tattoo ikue, kazi ni kukulana tu kuserereka.
Tutaongea na Obidan, tutaelewana. Nitambaia kanudhu.
Mnaserereka tu lakini asiangalie hapa.
Asiangalie ama nitakuwa na lakini obviously siwezi vangu mkono nini. Tutaelewana tu, unajua kila kitu ni kuelewana.
Obvious, unajua mkizaa watoto bado tattoo mtoto anaona Sam, mami, Sam ni nani?
Sam ni nani? Namwambia Sam ni nyanya yako mwenye alikufaga.
Alikufa. Sawa, sasa nataka tumalize show. Kuna kitu gani una feel like kuongea na TikTok bado nakuona una grow vizuri. Hebu ambia watu wa kufollow TikTok by the way.
Manze guys, nimejoin TikTok pale. Follow me at Nita Spice. YouTube pia Nita Spice.
Hebu spell kwanza, spell.
Nita, short name, short form ya Anita.
N I N I T E.
Aina A. N I T A Spice.
Spice hawajui kuandika.
Spice ile ya chakula.
S P I C E.
Unajua mi C H, yeah.
So unaona mimi napenda kusupport, sipendi kufanya nini bado wakuje wewe ni spice kabisa, sukari kaka asali kidogo.
Spice, kitu spicy manze. Spice. Kasali.
Sasa iko hivi, watu huenda msubscribe kwa YouTube yake. Umesema ni Nita Spice, Nita Spice.
Nita Spice. Yeah.
Na wakisubscribe Mungu anawabariki sana.
Kabisa.
Na Obidan sasa, hebu ambia Obidan asikufukuze kwa show yake, utafukuzwa.
Manze unataka nilie.
Na kulikuwa na demu mwingine hapo kwa Obidan.
Kienyeji.
Achana na kienyeji. Sasa kuna mwingine hivi mfupi anatoshana hivi, hii mic venye imeanza na hivi.
Yupi?
Ulimuona? Angalia kwa YouTube yangu kuna interview nimefanyia hapo.
Sikumwona. Hakuwa. Tulikuwa na kienyeji, kienyeji ndo alikuwa anatutisha hapo na mandizi ya Kisii.
Kuna mwingine sasa amemwenda airport. Kuna mwingine amemwenda airport.
Mandizi ya Kisii.
Kuna mwingine amemwenda airport, ukienda uangalie sawa.
Nitaangalia.
So kinyang'anyiro iko na watu wengi sana. Sijui kama una win no hii au demu. Huyu naye sasa anaweza win.
Sasa doa.
Mimi namuombea sana.
Hawa sasa watanini aje kwa nini? Atampa style gani?
Na akona pesa, anasema akona pesa.
Pesa gani?
Sasa angalia title ni gani? Dem fupi.
Nikuulize, unafuata pesa ama una
Dem fupi kama they are good in bed. Si nani amesema hivyo? Na inasema aje hapa? Ni dem tu, Obidan alikuwa anasema dem fupi nitamgeuza vizuri haraka kwa kitanda.
Usifanye unanivunja moyo, lakini acha tuachie saja hiyo.
So
Sasa Obidan, mimi tutaongea tuelewane.
tuachie nini? Tuachie Mungu.
Tafadhali usinifukuze ati juu niko na tat. Ni mapenzi tu ilifanya.
Mapenzi ya Mungu.
Ni mapenzi tu.
Sasa watu wangu mazee, tunamaliza show, mmefollow hapo YouTube, TikTok, Instagram, Facebook, everywhere. Nita Spice na Johncena Silver TV, make sure mmefollow nini Instagram at Johncena Silver TV. Kawaida yetu unajua ni kama kawaida.